Muuguzi mmoja aitwaye Tokpa Japhet mwenye umri wa miaka 43 amejikuta akitupwa jela kwa kile kilichoelezwa andiko lake la Facebook aliloliandika, "Bara la Afrika lingenusurika endapo Rais Alassane Outtara hangezaliwa." Kutokana na kauli hiyo, Bwana Japhet kutoka nchini Ivory Coast ametupwa jela miaka 3 wakati ikiwa imesalia miezi 2 kabla ya taifa hilo kuingia kwenye uchaguzi mkuu mwishoni mwa Oktoba mwaka huu. Mwendesha mashtaka mkuu wa serikali Oumar Kone katika taarifa yake iliyotolewa juzi Jumatatu amesema Japhet amehukumiwa kifungo hicho na kupigwa faini ya dola 8,500 licha ya kuomba kupewa msamaha. Imeelezwa muuguzi huyo alienda mbali zaidi na kusema mama yake Outtara angetoa mimba angeokoa Afrika. Kwa mujibu wa DW, viongozi sita kutoka chama kikuu cha upinzani cha Democratic Party of Ivory Coast PDCI wamekamatwa tangu Juni kutokana na ujumbe waliochapisha mitandaoni ikitoa wito wa kupinga serikali. Hata hivyo, upinzani wa nchi hiyo unaishutumu serikali ya Outtara kwa kujaribu kuzima upinzani katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi. Tovuti ya TRT na Arabu News zimesema ofisi ya mwendesha mashtaka imesema mashtaka hayo ni sehemu ya juhudi zake za kukabiliana na utovu wa nidhamu kwenye mitandao ya kijamii, jambo ambalo linaongezeka mara kwa mara. Pia imeelezwa mtu mwingine aliyejulikana kama Moussa Diakate alikamatwa baada ya kuchapisha video ya vitisho vya vifo dhidi ya wafuasi wa kisiasa. Katika hatua nyingine, Rais Outtara mwenye umri wa miaka 83 hajathibitisha iwapo atawania muhula wa nne, ingawa amependekezwa na chama chake kufanya hivyo. Ivory Coast, taifa la Afrika Magharibi ambalo lilianza kukumbwa na ghasia mara kwa mara wakati wa uchaguzi baada ya mapinduzi ya kwanza ya nchi hiyo mwaka 1999. Aidha, mwishoni mwa mwaka 2010 na mwanzoni mwa mwaka 2011, ghasia zinazohusiana na kura ya maoni zilisababisha vifo vya watu 3,000 baada ya rais wa wakati huo Laurent Gbagbo kukataa kutambua ushindi wa Outtara katika uchaguzi. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.